Kwa majina yangu ni Lydia Njeri Ndung'u ama Mama Gen Z. Mimi nafurahia sana vile watoto wetu walitokelezea na wakaongea yale hatungeweza kuongea ama tukiwa na uoga. Na mi nauliza, unaongea kuhusu dialogue na watoto wanakufa. Au watoto utawarudisha kwa tumbo juu sisi ndio tumewazama, kutaendaje? Kwa hivyo mi nasema Ruto must go. Na vile Gen Z wanasema aende ama asimame, tuchaguane tena tuone kama tutamchagua. Yeye amezoea tu kuweka watu kama parastatal ame
But how can you actually sit, how can we sikizana kama sisi wenyewe ndo mnatupinga? You know, the funny thing is you want to hold us accountable, but you're not even doing your job. So if you cannot hold us accountable, then we'll hold you accountable. And that is what we're actually doing as Gen Z. We are tired of constantly saying,
Na hatutaki aongee kama anaongea on behalf of Kenyans. Na pia tujue ya kwamba hawa Gen Z hawaongelelei mambo ya Central, hawaongelelei mambo ya Rift Valley, wanaongelelea mambo ya Kenya mzima. Kwa hivyo tumeona ukombozi umeingia Kenya, na haina haja tena kusikiliza Raila, haina haja tena kusikiza hawa watu ambao wamekuwa wakituongelelea, kwa maana mwishowe Kenya wataleta kwa meza ni viti wataenda kujiwekea. Hivyo tunasimama tukikashifu maneno ama dialogue yenye saa hii wanaenda kukaria.
What has changed? Nini imebadilika sasa? Unataka kukaa chini na mtu ambaye wewe hukuwa unamtambua, ukae chini na ufanye dialogue na nini? Nini itabadilika? Nini imebadilika na nini itabadilika? Hakuna kitu ambayo itabadilika. Wewe umekuja tu sababu Gen Z wamepata nafasi ya kuwa mbele yako, na sasa unataka kuhijack huu mjadala wa Ruto must go. Kwa hivyo Raila, nakuomba sana, you be very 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 careful. Mtu ambaye amekutolea kisu hapo mbeleni, ujue atakutolea kisu mara ingine.